Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nawaletea dua ambayo Muislamu kama utaisoma mara 111 basi Mwenyezi Mungu atakupa unachotaka. Dua hii kama utaisoma mara 111 basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho wewe unachokitaka. Kwa nini tunaleta mlolongo wa vipindi vya dua na adhkari hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunazileta hizi kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani ni shahrul maghfira, mwezi wa msamaha, shahrul rahma ni mwezi wa rehma, shahrul Qur'ani ni mwezi wa Qur'ani, wa shahru mubaraka, na ni mwezi wenye baraka sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndio maana tunaleta mara kwa mara adhkari hizi na dua ili mja ajikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, na imani sote sisi tuna shida na sote sisi ni wahitaji. Wewe una shida, mimi nina shida, yule ana shida. Hakuna kumlilia ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio huwa Razzaq dhul quwwatil matin. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu kubwa za kuruzuku na anamruzuku wamtakaye. Kwa hiyo twende tukamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia adhkari mbalimbali, kupitia dua mbalimbali, hasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mwenye kujibu maombi yetu pindi tutakapomuomba. Na ndugu yangu nikukumbushe, ukiona unaomba sana dua lakini dua zako hazijibiwi, unaomba sana dua lakini dua zako hazijibiwi, hebu jichunguze katika mambo matatu kwanza. Je, riziki zako unapata katika njia ya halali? Hilo la kwanza. Jambo la pili, je, kipindi unaomba dua mavazi uliyovaa ni mavazi ya halali? Yaani umeyapata kwa njia ya halali kipindi kile unaomba dua. Lakini jambo la tatu, wakati unaomba dua, je, jiulize wakati unaomba dua hii una ikhlasi? Maana Mungu anasema ud'u Allaha mukhlisina lahu din. Jiangalie katika mambo haya matatu kipindi unaomba dua. Ikiwa dua zako mara kwa mara unaomba lakini hazijibiwi, unaomba lakini hazijibiwi, jichunguze katika mambo haya matatu. Wallahi alhamdu, leo nakuletea dua hii na nimekwambia ifanye mara 111, mara 111, na ikiwezekana dua hii ifanye kwa mfululizo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Usifanye mara moja ukaacha, hapana, endelea nayo, endelea nayo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakupa. Inawezekana siku kwanza ukaomba Mungu akakuangalia imani yako, je, kaomba kweli au kinafiki? Inawezekana siku ya pili ukaomba Mungu akakuangalia imani yako, je, kaomba kweli au kinafiki? Lakini utapoleta kwa mfululizo, kwa mwendelezo, Mungu anajua kweli mja wangu huyu ana shida, acha nimpe kile ambacho yeye anachokiomba. Kwa hiyo tunaelezana haya ili mja yakamate na yashike, na inshallah aende katika ule mlongo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaulizia. Kabla sijakuletea hii dua yenyewe, ni kuombe kitu kimoja ndugu yangu katika imani, bado tunaomba sadaka zenu kwa ajili ya kuchangia futari na daku za watoto yatima na hata masuala mazima ya mkaa, kwa sababu tuna dhiki ya gunia moja la mkaa. Mwenye uwezo wake, mwenye kuleta basi alete hapo Masjid Islamia Buguruni pale Sheri, na akifika akabidhi pale kwa imamu, mzigo huo utakuwa umefika. Ama wale ambao wako mbali, wako nchi za nje, wako mikoani, watatumia kwa nambari yetu ya simu ambayo kwamba mara kwa mara tunaiweka hapa na kuitoa. Ndugu zangu, acha nikupe hii dua yenyewe sasa. Andaa peni na karatasi alafu iandike. Na kwa umuhimu wake mimi nitaiweka hapo chini, utaiangalia na utaipata hiyo dua hapo chini kwa umuhimu wake. Lakini nikuandalie sasa, nikupe na nikutajie inavyosomwa na vipi unakwenda kuimaliza hii dua. Nitakutajia neno moja moja ili iwe rahisi kukamata na rahisi kuhifadhi. Ila kama utakuwa hujaelewa, basi unaweza ukanitumia message ya kawaida kwa namba hii ya 0740 50 34 54, Ama katika message za WhatsApp ni 0793 052 052. Namba zote hizo ni Vodacom. Utakachofanya ndugu yangu katika imani, katika hii dua utaiomba mara 111. Lakini muda wake mzuri ni muda gani? Muda wake mzuri ni muda wa usiku, bi maana kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 na kuendelea. Utachukua tasbihi yako, utaanza na istighfari kwanza, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza utasoma dua hii, utasoma wa ya ghiyatha almustaghithin, wala ghiyatha almustaghithin, wa ya ghiyatha almustaghithin, wa ya mufarrija qurabi almaqrubin, wa ya farija alqurabi almuqrubin, qad tara makanana wa ta'rifu halana, wa hasbuka Allah wa hasbuka min suali ilmuka bihalina. Narudia tena, wa ya ghiyatha almustaghithin, manake ewe mwokozi kwa wenye kutaka kuokolewa. Wa ya mufarrija qurabi almuqrubin, ewe mwenye kuondoshewa watu tabu, na kuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tuondoshee tabu zetu. Qad tara makanana wa ta'rifu halana, Mwenyezi Mungu unatuona hali zetu, unazijua hali zetu, basi insha Allah tuondoshee katika yale ambayo kwamba sisi tuliokuwa nayo. Wahasbuka min suali ilmuka bihalina. Utaomba dua hii mara ngapi? Mara tatu. Wa ya ghiyatha almustaghithin, wa ya mufarrija qurabi almaqrubin, qad tara makanana wa ta'rifu halana, hasbuka min suali ilmuka halina au bihalina, bihalana. Alafu utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, utaanza kusoma wa ya ghiyatha almustaghithin wa ya mufarrija qurabi almaqrubin qad tara makanana wa ta'rifu halana wa hasbuka min suali ilmuka bihalina. Ukimaliza hapo utasoma subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii hapa Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala hawla, hii utaiomba mara 33. Alafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala, hii utaiomba mara 11. Dua yenyewe ile utaiomba mara ngapi? Mara tatu. Alafu hii subhanallah walhamdulillah utaiomba mara 33. Alafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah utaiomba mara 11. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitaji. Insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia na atakujibu kwa haraka sana, atakupa kile ambacho wewe unachokihitaji pindi mja atakapoomba dua kama hiyo, pindi mja atakapoomba dua kama hiyo. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa lijalo la adhkari na dua, ili upate faida mbalimbali kutokana na hizi mada za dua na adhkari tunazozileta. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.